Watoto msiangalie nyuma. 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 Gundua pombe ana akili nyie. Yaani pombe kila kitu, yaani hata ukiwa na nini na mawazo na nini, yaani barida tu. Eh! Anayedharau pombe basi jua akili yake ina akili.
Asali hiyo.
Asiyekuwa na akili ni wewe.
Wewe tumbutika.
Wewe ndio sio na
Achana mimi bana.
Kwa nyingine hiyo. Kuna glasi.
Bia ya kwanza nimekupa umelipa, bia ya pili hujalipa, naomba hela yangu.
Mama yangu,
Mama yangu, usianze kujishikashika hapo, naomba hela yangu sasa hivi.
mama yangu, sina sasa hivi, sina kweli. Ndakuletea kesho.
We. Sitaki, naomba hela yangu sasa hivi.
Uniamini? Basi naliacha shati nitakuja kulichukua kesho.
Alafu mzee, unasikia usinizingue sasa, unasikia? Hilo unaloleta shati lako la tatu. Sawa?
Kama msikiza mimi binadamu kama wewe. Kama sikuja kugomboa wewe hata mnada yapige.
Nakwambia hivi, hilo shati nalichukua na naliweka.
Mnada.
Usipoleta hela yangu, utaniona mimi mbaya.
Unasemaje? Mimi naliacha shati.
Vua haraka basi.
Mpaka na kama
Shati langu.
Sister, samani kidogo. Kwani wewe kama bakula ngapi unamdai?
Baba yako na wewe mwenyewe kunywa pombe yako hiyo. Na wewe mwenyewe nakuja kudai sasa hivi.
utajivuni shati liko wapi?
Kwani mke wangu nikamwambia kuna panyarodi ya juu sasa hivi. Panyarodi amenipola sasa nifanyeje? Je, angenitoa roho? Angeniulizia wapi? Watoto msiangalie nyuma. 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 Wewe watoto msiangalie nyuma. Watoto msiangalie nyuma. Wewe watoto msiangalie nyuma. Watoto msiangalie nyuma. Ngoja kwanza ninyi kwanza. Uwe stendi, uwe sokoni, uwe wapi, mimi hanihusu.
Mimi shemeji,
Mama sio shemeji yako, huyu mama watoto.
Kulikoni jamani eh? Mbona vituko leo hivi?
nimekuletea mmeo.
Bana, hii kazi sitaki.
Oja shemeji, mimi usinione hivi, mimi nakunywa pombe kistaarabu kwa kiwango, ndio maana unaona akili yangu imetulia kuliko huyu mmeo anakunywa kunywa pombe mpaka watoto wanamcheka mtaani.
Wewe ndio unaniharibia mume wangu.
Mimi Momba, mimi nakunywa,
Ndio. Wewe Momba shemeji unaniharibia mume wangu, hakuwa hivyo huyo.
mimi nakunywa pombe mtaa mzima wanajua pombe zangu za kiwango, sio pombe kama anazokunywa huyu hapa.
We TBS.
Lakini kwa nini unapenda kuniharibia huyu mtu?
Wewe una matatizo. Una matatizo mama watoto.
Bwana, hebu nisikilize.
Wewe usengwile mlongo wangu.
Mimi sinywi pombe kijinga kama anavyokunywa huyu.
Wewe nenda kubana.
Huyu anakunywa pombe, anakunywa pombe kijinga hivi.
Naona zingua. Nenda huko.
Shemeji, mimi naondoka.
Nenda huko.
Wewe ndio unayeniharibia huyu mtu.
Nani?
Eh? Kwa nini lakini?
Sikiliza shemeji. Shemeji, nisikilize mimi. Bwana, tutaonana kwa Malugema baadaye. Mimi naenda kurekebisha mambo.
Unaona? Unaona sasa?
Tunaenda kurekebisha kama kawaida kwa Mama Lugema.
Kama kawaida eh? Wewe sengwile mlango wangu. Sengwile mlango wangu. Sengwile mlango. Eh? Sasa
Mimi naondoka, ishachoka sasa hivi.
senga.
Shemeji, bye. Baadaye naenda kurekebisha mambo.
Ah, karekebishe. Karekebishe.
Baadaye mgoma kwa Mama Lugema hii.
Kama kawaida.
Ah.
Ah. Oya. Mama.
Bwana wewe. Hivi kwa nini hutaki kunisikia mimi ninavyokuambia? Kwa nini unapenda kunywa pombe mme wangu? Unanitia aibu. Mtaa mzima huu sura yangu naiweka wapi? Na wewe umeshakuwa mtu mzima. Watoto wanachekwa na wenzao, eh? Kwa nini lakini watoto hata wanadharaulika kabisa, yani baba mwenyewe anaonekana hana thamani. Kwa nini mme wangu wewe? Eh? Hebu jiangalie kwanza, kifua wazi, tumbo wazi. We mtu mzima, makamo hayo kweli wa kutembea tumbo wazi, kifua wazi?
Ah, kwanza hapo nakupa mia kwa mia. Kuna mimi mtu mzima na akili timamu na busara zangu. Pombe mimi nimeoana naye. Wewe vipi?
Pombe inanitia aibu mimi, pombe inakuvunjia wewe heshima. Angalia kwanza huko tumbo wazi, mtu mzima kama wewe. Shati umeliweka wapi?
Ah, shati sijui niweka wapi vile. Ndani.
Shati umeliweka wapi hapo uliondoka nalo bwana?
Hapo niondoka na shati. Msikilize, starehe gharama. Shati nimeleta kwa mama Muza. Wala sina tabu nalo. Wakati hata ndani nachukua. Nini?
Ina maana umeweka poni shati.
Asina nende kuligomboa. Shati liko wapi?
Nakuomba lakini kila siku naongea na wewe. Nakuomba unisikilize mme wangu, acha pombe, pombe sio nzuri. Inatia aibu, unafanya mambo mengi machafu mme wangu. Nisemeje mpaka unisikilize mie mkeo jamani?
Ah, bwana unazingua na wewe mama watoto.
Lakini kwa nini unanitia fedhea mme wangu, unarudia rudia kama matangazo ya kifo? Kwa nini? Eh?
Basi amekwisha.
Aibu kama hii jamani, watoto wako hata heshima hawapati kwa wenzao.
We! Hamna cha aibu wala asha hapa. Hapa hamna cha aibu wala asha. Hiyo kali sipendi mimi. Tumeongea amekwisha, amekwisha, au sio?
Yamekwisha sasa, unataka niongeeje mpaka unisikilize kwamba mimi mkeo nakwambia hilo jambo sio zuri?
Mama watoto, hebu nionyeshe nikalale, nishike mkono nipeleke ndani nikalale. Yamekwisha. Nipeleke ndani. Ah, mama watoto.
Kwanza leo mpaka saizi uko hapa uchulo.
Ah, kumbe. Akilia komba watoto wanazaliwa wengi. Akilia bundi basi uchulo watu wanakufa eh?
Ngoja nichukue vyombo vyangu nioshe mimi.
Jamani. Huyu majanga vipi jamani? Nimemwacha hapa na simu yangu, yeye simuoni na simu hamna. Ina maana kaiacha simu au kachukua? Jamani, huyu mume gani jamani lakini?
Oho.
Bwana shemeji.
Bwana shemeji.
Vipi hali bwana?
Poa shemeji yangu.
Habari gani?
Vipi mama?
Safi, hali vipi?
Hali namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio narudi safari bwana wewe.
Safi kabisa shemeji.
Za hapa.
Hapa kwema tu, yani mambo safi tu, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Ehe.
Dadangu endeleaje?
Ama safi. Sasa shemeji, niambie kitu. Mali hiyo.
Simu.
Simu hiyo.
Nzima?
Ah, bwana shemeji, mbona madharau hayo? Mimi nitaanza kukuuzia bomu.
Shilingi ngapi?
Hii ni gia 80 mpo.
Ya kwako lakini?
Ya kwangu ndio sasa nitauza kesho ya mtu.
Sasa hapa kuna 20.
Ah, ongeza 10.
Kuna 20 bwana.
Ongeza 10. Ah, shemeji bwana hata mimi.
Wewe shemeji yangu bwana, shika shika. Shika. Shika 20. Shemeji nini bwana wewe?
10, bado 10 tu. Kuingia 10 kuna nini? Jamani. Wewe sasa.
Sawa sawa.
Haya bwana.
Mbona sababu ya tu una miguuni?
Ah, dunia hii bwana.
Eh.
Wewe acha na mambo ya dunia.
Haya haya.
Dunia tu hii baba.
Haya shemeji.
Haya.
Odi odi. Odi odi.
Karibu.
Ah, dadangu huyo.
Kaka karibu.
Asante, habari gani?
Karibu sana. Salama, tupokee basi.
Ah, wala.
He?
Mimi ndo natoka safari, nimeona bora nije nikusalimie hapa. Kwa sababu njia ndio hii, nimeona kupita hapa bila kuja kusalimia sio kweli.
Kweli basi nilete sturi tukae.
Wala dada. Haya za hapa.
Hapa nzuri.
Vipi hali zaidi?
Safi kabisa. Tuko salama.
Ndio ndio. Nimepita huko nilipokuwa napita barabarani, nikakutana na shemeji kanifaa bwana.
Kakufaa?
Maana simu yangu ile ikorofisha, kwa hiyo kaniuzia simu 30,000 hii hapa.
He?
Hii hapa simu kaniuzia 30,000. Basi kanifaa sana, nikaona bwana itafaa sana, kwa hiyo ndio nimeinunua hapo kwake.
Ha, kaka. Simu yangu hiyo.
Ah, dada bwana, acha utani bwana.
Kaka, ni kweli kabisa hiyo simu ni ya kwangu. Asubuhi tulikuwepo hapa nje. Nilivyonyanyuka tu kuingia ndani nichukue vyombo, simu nimeweka kwenye stuli na yeye alikuwepo hapa. Nimeingia ndani, natoka kwenye stuli simu hamna na yeye hayupo. Yaani nimetoka kulalamika sasa hivi sio, yani kakaangu simu hiyo yangu.
Kaniuzia hii 30,000.
Sasa kaka, simu kama hiyo shilingi 30,000. Simu kanipa mwanangu Dude hiyo, mama na wewe simu hii utumie. Basi hivyo hizo 30,000 kenda kunywea pombe.
Unasema?
Kenda kunywea pombe.
Kwani shemeji anakunywa?
La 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 la. Analewa pombe sasa hivi kufuru. Toka ameacha kazi bandari.
Sasa mbona anaharibikia huku bwana sasa?
Mimi nakwambia kakaangu ni hatari.
Sasa dadangu sio kitu. Chukua simu yako.
Sasa kaka, wewe utakuwa umepata hasara.
Sikiza nikwambie. 30,000 sio kitu. Chukua simu dada.
Ah.
Dada, pesa makaratasi. Wala sio sasa. Chukua dadangu simu yako.
Asante kakaangu. Lakini sasa mimi nitafanya fanya, nitakupa wewe shilingi 30,000.
Dadangu, mimi na wewe sio wa kulipishana. Mimi na wewe sio watu wa kulipishana. Unaona bwana? Ila mimi nitamtafuta nikae niongee naye, kama keshaanza ulevi anaanza kuiba humu vitu ndani, ishakuwa hatari kubwa.
Ah.
Maana hili tikiti baya liko shambani mwetu hili.
Utafanyaje? Hamna jinsi.
Sawa dadangu. Haya, mimi wacha niende.
Asante kakaangu.
Haya.
Asante sana.
Basi Mungu akijali.
Haya.
Shoga yangu niko hoi.
Na ubobi au
Ah, wewe acha tu. Shoga yangu kuna kazi nazofua.
yangu. Hivi yule shoga yako mwenye madawa bado anaendelea na kazi yake?
Yupo mamangu, asipouza madili atakaje mjini hapa.
Ah, maana sijamuona siku mbili hizi ndio maana nakuulizia.
Yupo mamangu.
Ah.
Kwanza mama Kitausi alikulipa hela zako?
Mie alinilipa lakini alinilipa kwa tabu, yeye nimelipisha kwa tabu siku yangu. Nimeenda kwake, nimeenda kumfanyia timbwili ndio kutoa hiyo hela kunipa mie. Bila hivyo hadi leo ningekuwa sijapata.
Wenzio mpaka leo bado.
Tizo nyinyi mmezidi, mnamuogopa sana. Unamfuata unamwanzishia timbwili anakupa hela yako. Mimi nimemfuata nimemfanyia timbwili mpaka akatoa hela kanipa. Na yule shoga yako naye kapewa.
Kisoda apate wapi ndugu yangu? Kwa kama mimi tuna salanga wote huko.
Sasa ndo hapo ungejikusanya wewe na yule mwenzio mkaote lenu moja mkamfuata, mngepata hela yenu.
Hapo umesema. Sema sasa hivi nina kazi, nataka nikafue, nimalize kazi zangu za nyumbani, nitamfuata shoga yangu Kisoda tuende kwa ule mama. Yeah.
Bila hivyo hela yako utaisikia kwenye bomba.
Haya bwana, ngoja nikamalizia kufuafua nimfuate shosti.
Haya.
Haya. Shoga, afadhali tulipokukuta. Maana ndio ulikuwa unafunga mlango hivyo tukimbie.
Jamani, yaani hiyo ndio salamu?
Kijumbe, habari yako? Haya.
Haya, nzuri.
Hela zangu Kijumbe.